Nimeteuliwa, nimepokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu huduma katika hospitali zetu za vituo vya afya, zahanati, hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kubwa nililoliona ni mrundikano wa wagonjwa, na hospitali yetu sasa imeelemewa au inaelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa. Kwa kwenye hili kubwa ambalo tunaenda kukaa na kujadiliana na wenzangu, la kwanza, wakati tunaendelea kusisitiza hospitali ya taifa Muhimbili kuboresha huduma na kupunguza malalamiko ya wananchi, tumeona ipo haja pia ya kuzitaka hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda na vituo vingine vya kutoa huduma za afya kuboresha huduma zao. Kwa sababu tumewasikia madaktari, kuna mwingine anampa rufaa mgonjwa aje Muhimbili eti kwa sababu hakuna damu. Huo ni uzembe. Kwa nini hakuna damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa mfano Temeke, Mwananyamala au Ilala? Kwa sababu Muhimbili ni hospitali ya taifa. Mgonjwa akija hapa anatakiwa aje kwa kesi ambayo imeshindikana katika ngazi ya chini. Lakini tumeona watu wametoka Kasulu, Kigoma, mtu anakuja Muhimbili wakati huduma hizi za matibabu ya saratani angeweza kuzipata Bugando. Kwa hilo ni jambo ambalo tumeliona kwamba ndiyo zipo changamoto katika utoaji huduma kwa hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Madaktari hawapiti raundi mbili, wanapita tu mara moja. Tutakaa ndani na uongozi wa hospitali tutalijadili na kuweka mikakati. Lakini kubwa kwa kweli tulishaondoa hii changamoto ya mgonjwa kusubiri miezi minne mitano kupata huduma za upasuaji. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua kimetokea kitu gani. Tumemsikia pale mgonjwa amekuja tangu Disemba 7 mpaka leo hajapata huduma za upasuaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutaenda kuliangalia. Moja ya mafanikio ambayo serikali ya awamu ya 5 iliyapata ni kupunguza muda wa wagonjwa kusubiri kupata huduma za upasuaji. Nakumbuka Profesa, ICU zilikuwa vyumba vingapi?
Vilikuwa 21 80.
Tukaongeza mpaka ngapi? Vyumba vya upasuaji wakati awamu ya 5 Rais Magufuli anaingia madarakani vilikuwa 21, vikafika mpaka 80. Kwa hiyo hakuwa na tena na tatizo la kusubiri danadana njoo leo njoo kesho. Kwa hiyo nataka kujua nini kimetokea mpaka tumerudisha hizi danadana za watu kusubiri. Lakini pia yapo malalamiko ya ukosefu wa dawa. Sasa ukosefu wa dawa, kuna masuala yetu ndani ya MSD na nilishatoa maelekezo. Kuna suala la ukosefu wa dawa katika ngazi ya hospitali. Sasa kwenye hili pia tutaenda kukaa na uongozi tuliangalie na kulipatia ufumbuzi. Lakini kubwa, wananchi, inaleta taswira mbaya kwa wananchi. Anaambiwa hapa Muhimbili hakuna hospitali, nenda duka la nje ukanunue dawa. Kwa hiyo nakumbuka 2020 tulipitisha kanuni za kusema maduka yote ya dawa yanatakiwa kuwa umbali wa kuanzia mita 500 ilipo hospitali. Kwa hiyo kanuni hizi tumezipitisha 2020. Na nikaambiwa, nakumbuka wakati tunatunga zile kanuni tuliambiwa waziri, lakini kuna wengine walipewa leseni kabla ya kanuni. Kwa hiyo tulitoa kipindi cha mpito cha miaka 2 ambacho kinaisha tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo itakapofika Juni tarehe 1 Julai 2022, maduka ya dawa yote yaliyopo ndani ya mita 500 kutoka hospitali, zahanati na vituo vya afya yanapaswa kuondoka. Kwa hiyo tumebakisha miezi kama 5. Hakuna cha msalie mtume wala hakuna cha kupeana muda tena. Kanuni tumezitunga na zimeshapitishwa. Kwa hiyo tunachotaka yakakae baada ya mita 500, kwa sababu pia mwananchi anakosaje dawa alafu anaambiwa nenda kwenye duka hapo nje. Kwa hili pia tunaamini litapunguza masuala ya wizi na udokozi wa dawa, lakini pia litaongeza imani ya wananchi kwa serikali yao kwamba dawa zetu inaweza ikawa la hazijaibiwa, lakini mwananchi tu akiliona liko pale atasema hizi ni dawa zetu. Kwa hiyo pia litaongeza imani kwa wananchi kwamba angalau kuna usimamizi mzuri wa dawa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.